Bwana Lemi. Tumeshampumzisha bi mkubwa wako sehemu husika. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila cha kukusihi kwamba inabidi ujikaze sana kwa sababu wewe ndo mtoto wa kiume. Nakwambia hivi kwa sababu ukidondosha chozi wewe mbele ya mdogo wako na ukiangalia ni mtoto wa kike, ni rahisi sana yeye kuumia. Nakwambia hivi ujue kwamba wewe ndo mtoto wa kiume. Huzuni hii ambayo ulikuwa nayo ya msiba, wewe ndo inabidi uifiche ili mdogo wako awe sawa. Najua inakuuma sana na maumivu ya msiba ni mazito sana, lakini inabidi tu ujikaze kwa sababu haina jinsi. Wewe ndo kuwa na msimamo katika huu muda ambao mpo wewe na mdogo wako, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume afu yeye ni mtoto wa kike. Kwa hiyo wewe sasa hivi katika familia ndo baba, wewe ndo mama, yaani wewe ndo kila kitu, na mdogo wako sasa hivi anakuangalia wewe. Sasa ukiangusha chozi mbele ya mdogo wako, watoto wa kike wale nadhani unajua, wewe ndo akuficha hii huzuni ambayo mlikuwa nayo, ili umweke katika uimara yule mdogo wako. Kwa hiyo ukiwa wewe katika msimamo, mdogo wako naye atakuwa katika msimamo. Ila ukienda ndivyo sivyo, utampoteza mdogo wako. Afu atakuwa ukumbuke kwa yule ni mtoto wa kike tu.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa sana na nipende kutoa shukrani kwako kwa sababu wewe umekuwa kama ndugu yangu kwa sasa. Umekuwa na mimi bega kwa bega toka tunaanza msiba mpaka tunaumaliza. Nakushukuru sana ndugu yangu, na nawashukuru wale watu wote waliokuwa na mimi bega kwa bega mpaka hivi sasa. Na usijali ndugu yangu, najua kusahau jambo hili ni gumu, lakini itabidi tu nijikaze, kwa sababu ukiangalia mimi ndo mtoto wa kiume na mdogo wangu hana kitu chochote na hawezi kusema ataweza kunifariji mimi, ingali na mimi pia inabidi nimfariji yeye. Kwa hiyo usijali ndugu yangu, toa shaka katika hilo. Lakini pia niseme tena ndugu yangu Tafa, nakushukuru sana kwa kuwa na mimi bega kwa bega mpaka kufikia hivi sasa. Nakushukuru sana ndugu yangu, umekuwa kama ndugu yangu kwa sasa. Nakushukuru sana kaka.
Mimi nasema usijali. Unajua sisi ni binadamu. Alafu binadamu sisi hatujakamilika. Leo wewe, kesho kwangu. Kwa hiyo kukuonyesha hiyo furaha katika kipindi hichi cha majonzi ni ubinadamu tu, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kukupa furaha katika kipindi hichi. Kwa hiyo niseme ni kutoa wasiwasi, usijali juu ya hilo.
Sawa kaka, haina shida.
Basi sawa. Nataka nimrudishie jembe ili mama kuka pale. Na tuongozane njia moja hiyo.
Latifa rafiki yangu, umelia sana. Sio kwamba ukilia ndo mama atarudi rafiki yangu. Nyamaza. Latifa, usilie sana rafiki yangu. Maana ukilia sana unamkufuru Mungu Latifa. Usilie. Latifa, jikaze, umelia sana. Na ukizidi kulia utanifanya na mimi nilie rafiki yako. Nyamaza Latifa. Sio kwamba ukilia ndo mama atarudi. Jikaze Latifa. Jikaze, jikaze. Najua inauma sana Latifa. Mungu ndo kashapanga na hamna atakayeweza kupangua. Rafiki yangu jikaze, usilie.
Maana ukiwa unalia hivyo hata mama huko alipo anaumia. Latifa, watu washaenda kuzika, tumsubiri kakako arudi, tutajua kinachojiri. Jikaza rafiki yangu.
Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Latifa, mama tumeshamzika, tumesimamia kila kitu mpaka mazishi yameenda sawa. Cha kufanya tu we nyamaza, acha kulia, kwani mama hatupo naye tena kwa sasa.
Lakini kaka, ina maana mama ndo amekufa. Sasa tutaishije maisha bila mama?
Latifa, cha kufanya tuangalie maisha yanayofuata. Mimi humu ndani nitasimama kama baba, kama mama. Tuache ili lipite, kwani unavolia sana hata mama huko aliko anajisikia vibaya. Mimi nitasimamia kila kitu hapa nyumbani.
Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Kiza kikitanda na mbalamwezi ikipotea, kila kilicho hai hufumba macho na moyo huzima kwenye ukimya. Na usahau kila kilichokuumiza. Acha machozi yakuepushe na maumivu ya jana, kwa sababu hata giza nene hulazimisha kupitisha alfajiri. Anza maisha mapya.
Aleni, poleni sana kwanza kwa msiba uliowakuta. Najua kibinadamu si rahisi kusahau mapema, lakini haina budi tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sasa mimi nimekuita hapa kwa ajili ya swala moja tu. Miezi yote minne mliokuwa mkiishi hapa nyumbani kwangu, nilikuwa sijadai kodi wala sijaongea lolote kuhusu kodi, kwa sababu nilijua mnauguza na hali ya mama na mimi pia niliiona haikuwa nzuri. Kwa hiyo kibinadamu na mimi kama binadamu, alafu pia yule ni mwanamke mwenzangu, ilinibidi nivumilie kwa hiyo miezi yote minne. Lakini kwa bahati mbaya Mungu amempenda zaidi. Ninachokiomba kwako sasa mwanangu, miezi yote hii minne yote mliokuwa mmekaa bure, mimi sihitaji hata shilingi 10 yako. Ila kwa mwezi huu itabidi mlipe kodi sasa, kwa sababu yaliyopita yamepita, tunaanza ukurasa mpya tena. Kama unavyojua mjini hapa mimi nategemea nyumba zangu ndo nilipe kodi. Mjini hapa nategemea nyumba zangu ndo watoto wangu wasome kupitia hizo nyumba. Unavotoa wewe kodi, unanifanya na mimi niendelee kuishi vizuri hapa mjini, watoto wasome, watoto wale, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo nimekuita nikueleze kwamba mwezi huu ukiisha, mwezi unaofuata inapaswa uanze kulipa kodi sasa. Na kama ikishindikana, itabidi muachie sasa nyumba yangu.
Ili waje watu wengine wakae na mimi maisha mengine yaendelee. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa mwanangu.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Na kama unavyojua hapa nyumbani tumebakia wawili tu, mimi na mdogo wangu. Na mdogo wangu hamna kazi yoyote anaweza kuifanya ikaweza kuingiza kipato tukajikiza kwa nyumbani. Kwa hiyo mndani mimi ndo baba, mimi ndo mama. Na mimi ndo inabidi nihangaike nijue dada yangu anakula nini. Kwa hiyo nakuomba univumilie kwa muda mfupi mamangu. Mimi nina kazi zangu napiganisha, na imani zitaniingizia kipato na nitaweza kulipa kodi vizuri tu mamangu. Kama unavyojua mama ndo alikuwa anazingatia kila kitu ndani. Kwa hiyo nakuomba univumilie tu mamangu. Mimi nitatafuta hiyo hela, nitakuwa nalipa kodi, wala usiwaze mamangu.
Sawa, haina shida. Ila jitahidi, wewe ndo mtoto wa kiume uliobaki, unatakiwa upambane, mlee dadako kama hivyo mama alivyokuachia. Na swala la kodi, wewe kama mkubwa ndo unapaswa kupambana sasa ili familia iende, muishi kama mwanzo mlivyokuwa mnaishi.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, pole na matatizo.
Asante, vimepoa.
Kiukweli binafsi mimi mwenyewe pia imeniuma, lakini kibinadamu ni ngumu kusahau binti yangu, lakini inapaswa kumwomba Mungu akusaidie ili maisha mengine yaendelee. Sawa? Usihuzunike sana, shukuru Mungu kwa kila jambo. Basi mimi niwaache, niwatakie mchana mwema. Haya.
Mimi nishajiandaa kaka, twende.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika kama vikatu.
Latifa.
Naam kaka.
Basi sawa. Mimi ngoja niende hivi kwa rafiki yangu. Wewe sijui unaenda kwa shoga yako hapo juu, mimi nitakupitia baadaye jioni.
Basi sawa. Kaka.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio
Naam Latifa.
Afu mama mwenye nyumba nimemwona kaja pale. Ni issue gani ambayo ya muhimu mlikuwa mnaiongea?
Ndugu yangu Latifa, unajua katika safari ya maisha kuna kuwepo na vikwazo vingi sana. Na ukiona we haupitii vikwazo, haupitii majaribu, basi hiyo sio safari sahihi. Lakini kila safari ya mwanadamu inakuwa na vikwazo vingi. Ukiona unapitia njia mbaya, njia zenye miba, zenye misumari, basi hapo ndipo unakuwa kiakili. Mama mwenye nyumba amekuja, alikuwa anazungumzia kuhusu swala lake lile alilotuachia kodi ya miezi 4 iliyopita kipindi mama anaumwa, na alikuja kwa nia ya kudai kodi. Anadai kwamba yeye anataka aanze kulipa kodi sasa hivi kuanzia mwezi huu anataka aanze kulipa kodi. Kwa hiyo ndo alikuja pale tulikuwa tunazungumza jambo hilo.
Sasa hiyo hela kaka tutatoa wapi? Na kama unavyojua kaka, mi mwanafunzi, sina kazi na wewe hauna kazi. Tutatoa wapi kaka hela ya kulipa kodi?
Mdogo wangu, mimi nitajua ninapiganishaje ili tuweze kupata pesa. Na usijali, mimi mama mwenye nyumba nitamalizana naye.
Ondoa shaka kabisa, kuwa huru, jisikie kama tuko na mama.
Basi sawa.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati.
Hey, jamani tuko wow. Wow. Hey, sikujua kama utakuja.
Kwa nini nisije wakati ni rafiki yangu Tausi?
Vipi? Kaleni yuko wapi? Hujaja naye?
Ai kaka, nimeachana naye hapo njiani, ameenda kwa rafiki yake. Ameniambia akirudi atanipitia.
Ah, shoga karibu.
Afu Tausi, unajua matatizo saizi yanazidi kuongezeka.
Matatizo yapi hayo tena?
Leo mwenye nyumba kaja pale nyumbani anadai kodi. Nimemuuliza kaka, kaka kasema kweli ndio amekuja kudai kodi yake. Alafu mwenyewe si unaelewa, mimi sina kazi, mwenyewe kaka hana kazi. Alafu namuonea huruma sana kakaangu. Tunajua tumetoka kwenye majanga, msiba. Alafu isitoshe hana kazi. Yaani nawaza hela tutapata wapi?
Pole sana rafiki yangu. Hiyo ni mitihani tu midogo midogo kwa binadamu. Vumilieni tu, itapita. Ujue ni kama dada yangu. Hiyo ni mitihani tu midogo midogo, itapita. Usiwe na stress. Umetoka kwenye tatizo kubwa la kuondokewa na mama. Usihuzunike kiasi hicho.
Ni kweli Tausi, lakini namuonea huruma sana. Ameachiwa majukumu mazito, kunilea mimi, kunisomesha. Yeye mwenyewe yani ndio hivyo, naona kama hataweza kila kitu.
Yule ni kaka yako, hebu muamini, ni mtoto wa kiume, anaweza kupambana. Hebu achana na hayo bwana, hebu njoo huku tukae.
Basi sawa.
Naamini unafahamu fika hali tunayopitia pale nyumbani, mimi na mdogo wangu. Kama unavyojua, mama yangu ndo alikuwa msaada mkubwa pale nyumbani, na sasa sipo naye tena, na ameondoka mama, mimi ndiye nimebaki kuwa mwanaume pale nyumbani. Na kama unavyojua mdogo wangu Latifa hana kazi yoyote ambayo anaweza akasema anaweza kuifanya tukajisogeza pale nyumbani, labda akatoa hata chochote tukaweza kujiwezesha pale nyumbani. Umeona bwana. Kwa mimi ndio nimesimama pale nyumbani kama baba kama mama, lakini kila kukicha changamoto zinazidi kuwa kubwa. Leo pale nyumbani amekuja mama mwenye nyumba, na unajua kipindi kile wakati mama anaumwa, mama mwenye nyumba alikuwa ametusamee kodi kama miezi 4 hivi, lakini baada ya mama kufariki sasa hivi anaitaka kodi yake. Na kama unavyojua ndugu yangu, mimi sina kazi yoyote kwa sasa, na nimeongea naye, nimempa tu moyo, lakini mimi ndo ninajua hali yangu.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio
Sikia mwanangu, nikwambie. Unajua hayo mambo ambayo unanielezea mimi sio mageni katika dunia yetu. Yaani hizo ni changamoto tu katika dunia. Na changamoto binadamu sisi tumeumbiwa. Kwa hiyo usilalamike sana kiasi kwamba mpaka unataka kukufuru. Au ni matatizo tu katika dunia na binadamu yeyote anayapitia. Kwa hiyo yaani usione kama unaonewa katika dunia. Yaani cha msingi muangalie sana mdogo wako. Afu kiangalia ni mtoto wa kike. Dunia sasa hivi ina vishawishi vingi sana. Yaani kazana sana kumwangalia mdogo wako kwa sababu wewe ndo kichwa sasa hivi. Wewe ndo mwanaume uliyebaki. Afu yule ni mwanamke. Kwa hiyo usilalamike sana mwanangu yani. Yaani Usilalamike aliyakuwa yani mpaka ufikia hatua ya kukufuru. Cha kufanya wewe ndo baba. Mwangalie sana mdogo wako.
Sawa, kwa hilo halina shida, kwa sababu huyo ndiye mtu ambaye limekuwa jicho langu la mwisho pale nyumbani, kwa sababu mwanzoni nilikuwa naangalia niko na mama pale, lakini kwa sasa hivi mama hayupo. Kwa hiyo hilo ndio jicho pale nyumbani, na nikiamka ni mtu wa kwanza kwenda kumwangalia mdogo wangu. Kwa hiyo hilo ondoa shaka kabisa ndugu yangu.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio. My best friend, why you're my best friend, my best friend, because you're my best friend, my best